Sema Yusufu. Okay, angalia, Yusufu alikuwa ni mtoto wa pili mwisho mwabo kati ya watoto 12 ambaye bababu alikuwa Yakobo. Yakobo. Alafu wa ndugu zake wakamwonea wivu kwa sababu ya kanzu. Kwa sababu ya kanzu wakamfukuza mfami yao, wakamuuzisha utumwa. Kule utumwani alikoenda akapatwa shida, akasema hana familia tena, hataonana na familia yake tena, na hajui maisha yake inaanza wapi inaishia wapi. Alafu Mungu akaja kumkumbuka kule alikofukuzwa, kule kwa alikoenda. Alafu baadaye akawa nasimamia chakula chote cha Misri. Njaa ikaja dunia nzima, ni kusema nje ya Misri. Alafu kwao wale wandugu waliomfukuza wakapata na njaa. Siku moja Yusufu aliona ndugu zake waliomfukuza, waliotaka kumuua, waliomkimbia, waliomkataa, akawatengenezea sherehe, karamu, na hawajui ni nani aliyeandaa. Wakaona wanaingia pale, wanakula, wanakunywa. Alafu baadaye alipomaliza kula na kunywa, ndio hapa tumesoma. Alafu hapa tumesoma kwa mstari wa 3 inasema, ndipo Yusufu akaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai. Ndugu zake wakaogopa juu walifanyia ujamaa mabaya, wakashindwa kumjibu. Akawaambia, mstari wa 4, Yusufu akawaambia, ndugu zangu nikaribieni, mimi ndiye Yusufu, msiogope. Wakafikiri wanakunywa sumu. Angalia, wale wa jamaa wakafikiri wanakunywa sumu. Kama kuko mtu alikufukuza mkazi hapa, inaomba siku moja, kesho yake, siku moja tenda ku Panorama, unakamata sale. Unakamata sale, unatia chakula, service nini ile? Service nini? Service traiteur. Alafu unaalika kila mtu aliyekufanyia mabaya. Hakuna nasikia. Unawaambia hivi, mlifanya vizuri sana kunifukuza. Mlifanya vizuri kunifukuza mkazi, ulifanya vizuri kuniacha, ulifanya vizuri kunifanya mtumwa, kwa sababu ungenifukuza kama singebarikiwa. Kamata chakula mule. Hakuna manasikia. Gusa masikio yako, sema masikio sikia neno ambalo Roho huambia makanisa. Kwa watu wanazaka wakiwafukuza maana maisha yao yanaishi. Au wakikufukuza mwele kazi au mwele bunyumba au ile fiancé kuacha, oh vinaishia pale. Siku moja natabiri kama nabii wa Mungu, kila mweko hapa, siku moja narudilia, utaenda kwa hotel kubwa nzuri, unaalwe, alafu unagabula invitation kila mtu mwenye alikusumbua, hata jua ni nani. Unaambia unaalikwa 14h ku Panorama Hotel, chakula kitakuwa kitamu na divai na pombe na nini. Unaenda kwa mwingine, hakuna manasikio. Unaenda kwa mwingine, haiko wewe uko na pale invitation. Patia mwingine invitation abajue ni nani. Uko na invitation ya kufete. Unaalikwa kwa Hotel Panorama 14h30, kutakuwa vyote vinakulaka. Ni nini? Nini jo iko pale? Wewe utafika pale ni sherehe tu ya mtu moya. Iko na nogire siku yenyewe batu wote walimfukuzaka. Hakuna manasikia. Uko na nogire. Watu wanafanya fete siku walipata kazi. Unapaswa fanya fete siku walikufukuza mkazi. Siku moja utafanya fete siku ambao wamekufukuza kwa kazi, kwa sababu wasinga kufukuza kwa ile kazi, haongi pesa nyumba. Hakuna mtu ananisikia. Sasa wanafika sasa pale Panorama, wanaanza kula, wanakunywa, wanashiba. Kisha sasa ndio unatokea sasa wewe na veste yako, kama uko mama unatokea sasa na robe yako ya bien. Ule mwanasema kwa microphone anasema pardon ba invité wetu. Mwenyewe anatukaribisha hapa ni madame fulani, ni jamaa fulani. Angalia.
Kama ni mbanda yako na iko mwele feti. Ba mingi haiko ya mtu mmoja. Kila maisha kukosea. Kisha banakupa microphone unaenda, unatokea kule kwa mimi natokeaga kule. Hawatajua. So unafika mama banakuwa mubaridi. Ole bashangilia, oh! Bebaisha leo wanaanza leo bakukumbuke tena maisha leo. Bebaisha leo bakukumbuke tena juu ya asa unja tulewesha wanafurahi. Oh! Bengine baisha kukumbuka bien kama huyu jamaa ndio mtulifukuza mkazi. Huyu jamaa ndio mwenye tulibeba bwanake. Huyu jamaa ndio tuliharibishia ndoa yake. Huyu jamaa ndio mwenye nilikatalaka mfiansae. Huyu jamaa ndio mwenye, huyu jamaa. Huyu jamaa ndio mwenye nilimaka chumvi. Huyu jamaa ndio mwenye nilimaka kazi. Huyu jamaa ndio mwenye nilimaka nguo. Huyu jamaa ndio mwenye nilikuwa natukana. Kisha naona unasema wandugu wapenzi, ninafurahi kwa sababu mmefika katika mwaliko huu. Leo ni siku kama kuna watu ambao wanashangaa, wanakula na kunywa hawajui ni kwa nini. Ni kwa sababu tu mimi, wote mlioko hapa ni watu mlionifanyia mabaya, lakini msiogope kwa sababu msingenifanyia mabaya nisingefika hapa. Wengine wanataza enda tafuta toilette kwa wapi? Toilette kwa bali jua kimbie. Wengine wanaanza kusikiliza tumbo yao, nawaambia jamani, tafadhali chakula ni kizuri. Hamuna sumu yoyote. Ni kitamu. Unawaambia waongezeeni kila mtu chakula, acha wengine service ikiwe wapatie, kwa sababu nyinyi mmenisaidia kunifukuza mkazi. Mmenisaidia kunifanyia mabaya. Mmenisaidia. Hakuna mama anasikia habari ya Yusufu. Hii kitu niko nasema inapaswa tokea maisha ya mtu mmoja hapa. Juu iko Biblia. Neno la Mungu haiwezi piga kamwe. Oh rababa shatatata. Uko nafanya kwa makusudi na kutosha pale. Peti ende kala kwanza. Hata ujue yao watakuonesha pale. Toka pale pasi. Roho Mtakatifu asante. Nina kwa kiroho na bibi ananitosha kiroho, ananitia kimwili juu nina control watu yote na mtu anachanganyikiwa. Mebenilisha sema mimi naweza ushamsikia. Kale ka jamaa kanakuya. Kale ka jamaa kalifanyisha fete kanakuya. Kanasema msiogope. Kwa kadoze zinakuya, kuna zawadi ambayo nimewaandalia. Kila malikuimaka chumvi, zawadi kwa mchumvi. Kila malikuimaka kazi, zawadi kwa offre d'emploi. Kila malikuimaka kitu, kila malikuimaka bwanako, zawadi kwa rablaba. Ukamweshemizi ya Bwana. Hakuna manasikia. Unawaambia hii zawadi mtende fungulia nyumbani. Unaandika kwa ile karatasi ya zawadi, unabadilisha yako date na siku ambayo kufanyia mabaya. Itawafundisha, sema itawafundisha. Leo unasema wote waliofanyia mabaya, kesho tutawafanyia sherehe. Katika shangilia Yesu tumemaliza harabla shato.